Gwanta gwai zindo manda magaveri nigamvedi everybody.
Jela ndina mwana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bwana, jambo kubwa mjini ni kwamba msanii Harmonize bwana ameamua kumjibu Diamond Simba mnyama baada ya Diamond Platnumz kuja na ndinga kali kama ndinga za ng'ambo, ndinga ambazo zimekuwa muda mwingi zikimilikiwa na wasanii wa nje kama akina Chris Brown, wakina DJ Khaled, wakina Lil Wayne. Jamaa Harmonize naye bwana ameamua kumjibu Diamond kwamba bwana mimi mwenyewe uwezo wa kumiliki ndinga kama hiyo ninayo bwana. Bwana, hii mzee hii unadhani inaleta picha gani kwa kitu ambacho Harmonize naye ameamua kupost ndinga yake mapema kabisa siku ya leo baada ya Diamond Platnumz jana kuonesha ndinga ambayo ameinunua?
Kwanza 2020 tutaona mambo mengi sana. Harmonize sio msanii mdogo. Harmonize anakaribia level za Diamond. Kwa hiyo hataki kukaa kinyonge kwamba labda mimi ni msanii mdogo. Ya Harmonize level zake zimefikia level ya Diamond. Kwa hiyo kutunishiana ni kawaida sana kwa sababu hii ni game. Wapo kwenye ushindani kimziki na kibiashara. Kwa hao wasanii ni wasanii wawili wakubwa na ni wasanii wakubwa ambao ni wafanyabiashara. Kwa hiyo nadhani kwenye soko la aina yoyote la biashara ya aina yoyote lazima kuwe na ushindani, kwamba kila mtu ana mashabiki zake. Kwa hiyo hii inatokana na mashabiki wengi kurushiana vijembe baada ya Diamond Platnumz kuposti ndinga mpya. Kwa hiyo kwa hao wasanii wawili nadhani wapo kwenye wanapimana mizani. Kwa hiyo Harmonize anachokifanya anafuata level za Simba mnyama.
Anafuata nyayo za Simba mnyama ambaye ndo alimtoa Harmonize kwenye game. Sasa bwana, jana Diamond ndo alipoweka wazi kwamba jamaa sasa hivi anamiliki ndinga kama hii. Harmonize bwana akasema usinitishe bwana. Na mimi naamua bwana kuweka ndinga wazi kwamba ndinga ipi ambayo na mimi namiliki na kuonesha kwamba mimi mwenyewe uwezo ninao na uwezo wa kushusha ndinga yoyote ile bwana, hata kama ya bilioni 300 ngapi hivi. Unajua kutunishana misuli kwa wasanii ni kama kidogo kama inatuchanganya hivi, watu wanakuambia bwana kama inachanganya mashabiki hivi bwana.
Kwanza ikumbuke kwanza Harmonize ndo alianza kupost, ndo alikuwa wa kwanza kabisa kununua gari. Kwa hiyo Diamond ametoka nyuma. Lakini Harmonize ndo alianza kununua hii ndinga ambayo ilisemekana kwamba hii gari hata kufungua milango tu ni kwamba yani hata kwenye kufungua milango ni kwamba sijui inatumia nini, sijui milango inajifungua tu yenyewe. Kwa hiyo Harmonize ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kuposti hiyo gari ya mabilioni ya pesa, na hatimaye tumeona kwa Diamond amemjibu naye amenunua gari ya mabilioni na mabilioni. Kwa hiyo kwa hao wasanii wawili nadhani wapo kwenye bifu kubwa sana la mafanikio. Sio kwamba lile bifu la ugomvi, lakini ni bifu la kwenye mafanikio. Kwa sababu tuliona kwamba Alikiba naye anajaribu kujikakamua kadri ya uwezo wake ili kuweza kufikia level za hao vijana wawili, lakini bado nakuta kwamba anagonga mwamba.
Maana
Kwa hiyo tumeona kwamba haya makundi mawili ya Wasafi na Konde Gang tumeona kwamba yani yamekuja yakafanya mapinduzi makubwa sana ya kumpoteza kabisa Alikiba kwenye game ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Tumeona kwamba Alikiba japo amejitahidi sana kutoa vichupa vikali, lakini bado haviwezi kufurukuta kwenye hii bandika bandua ya ngoma ambazo amekuwa akitoa Harmonize, yani back to back. Na tumeona kwamba hata Diamond naye amekuwa akitoa ngoma za ambazo zinakuwa zina yani wiki hadi wiki anatoa nyimbo. Kwa hiyo ni wasanii ambao wapo kwenye ushindani mkubwa sana, lakini hii yote inatokana na ushindani wa kibiashara. Kwa hiyo na ndio maana unaona kwamba mara leo wameposti gari, mara si nani naye kaposti ndinga kubwa. Kwa hiyo kwenye biashara kuna mambo mengi, na mwaka huu nadhani tunaweza tukaona mambo mengi sana hata kabla ya mwaka huu haujaisha, kabla tujafikia hata kwenye mwaka 2021.
na lakini bwana ya nimeona bwana kwenye comment mbalimbali mtu bwana katoa maoni nimeona maoni mbalimbali ya mashabiki, wengine wanakuambia bwana, kwa nini wasanii kama Harmonize na Diamond Platnumz Ndio wamekuwa wasanii pekee ambao wanaonesha mafanikio yao kwenye mitandao. Wanaonesha magari, majumba, mafanikio kila aina. Kwa nini wasiwe wasanii wengine? Kwa sababu Tanzania kama unaofahamu, kuna wasanii wengi sana ambao wamekuwa wakifanya mziki huu wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam Tanzania.
Hawa wasanii hawezi wakafanya hivyo kwa sababu hawajafikia hizi level za wasanii wakubwa kama kina Diamond. Yaani bado kipato chao ni cha chini na hawapati zile show labda za kutoka ng'ambo kwenda kufanya show, makolabo manini, lakini tumeshuhudia kwamba Diamond amekuwa akifanya collab na wasanii wakubwa. Tumeona alifanya collab na TI kama una kumbukumbu vizuri.
Yeah, kumbukumbu ninayo.
Akaja akafanya collab na Rick Ross, msanii mkubwa kabisa nchini Marekani. Na tuliona kwamba Diamond amefanya na wasanii wengi tu. Kwa hiyo ina maana hawa wasanii wadogo wadogo hawa bado waendelee kukaza buti ili kuweza kufikia hizi level za Diamond na Harmonize. Lakini pia tumeona hata Harmonize naye tumeona kwamba akifanya collab na wasanii wengine, wasanii wakubwa, ingawa bado hajavuka mipaka, kama hususan Marekani, hususan Uingereza, hususan Ujerumani, bado hatujaona kwamba Konde Boy akaenda kufanya collab na hao wasanii kama akina TI, hajafanya collab na akina nani au akina P Square.
Wasanii Square.
Lakini tumeona kwamba unajua Diamond kwanza kajizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na ni msanii mkongwe. Ni msanii mkongwe kwa sababu Diamond kwenye game inakaribia miaka 12 sasa.
Kwa hiyo yeah.
Kila kidondoka, kila mkoa anaonekana ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye anapokelewa hususan kwenye miziki yake hii ambayo imejizolea umaarufu sana. Kwenye alikuja na ngoma zake nyingi ambazo zilitrend sana, na sasa hivi tumeona kwamba amekuja na ngoma gani ambayo sasa hivi iko hewani,
Ngoma ya Harmonize inaitwa Falling in Love.
Fall in Love. Tumeona nao mashabiki wengi wameipokea na kuipigia chapuo zaidi kwamba iendelee kufanya vizuri kwenye game, na tumeona kwamba hata kwenye top 10 baadhi ya media mbalimbali zimekuwa zikicheza sana ngoma zake mara kwa mara. Lakini pia tumeona kwamba Konde Boy ni kwamba amekuja kivingine zaidi kwa sababu anaonekana hahitaji sana yale malumbano ya wasanii wa wengine. Tumeona kwamba unajua msanii ili uweze kufanya vizuri ni lazima utoe yani uje na kiki, lakini tumeona kwamba kwa Harmonize bado yani hatafuti kiki zaidi. Lakini Harmonize tumeona kwamba akiongeza bidii zaidi za kuweza kuachia vichupa kadri ya siku zinavyozidi, hajali kwamba maneno ya mashabiki yanamgombanisha na Simba pale Diamond sijui nini na nini, lakini tumeona Konde Gang yani mtu ambaye ana kifua cha kuweza kustahimili haya maneno ya mashabiki. Kwanza hataki kujibizana na mashabiki, yeye anachojali ni kwamba mashabiki wanazipokea kazi zake, anatoa vichupa wiki hadi wiki. Kwa hiyo tu mashabiki wazidi tu kusapoti kazi za hawa wasanii na kuweza kufurahia mafanikio ya wasanii, kwa sababu msanii anapokuwa na mafanikio makubwa anaweza kawa anafanya hata hizi kazi za kijamii, hususani ambao tumeona hata Diamond amenunua hoteli, lakini hiyo hoteli mwisho wa siku akasema kwamba hiyo hoteli ifanywe tu kama karantini kwa ajili ya kusaidia jamii. Kwa hiyo tunaona kwamba hata Harmonize akishafikia level kama za Diamond za kuwa na mafanikio mengi, ataweza kusaidia na kuinua vipaji vingi vya wasanii hawa wadogo wadogo ambao wanachipukia kwenye mziki wa Bongo Flava. Kama unavyoshuhudia kwamba tumeona Diamond juzi kati aliweza kumtambulisha kama Zuchu, na tumeona hata Harmonize naye ameweza kumsaini pale Ibra.
Ibra.
Ibra naye anafanya mziki, anafanya vizuri mziki wake. Kwa hiyo tutegemee mambo mengi, tutegemee mambo mengi kwa Konde Gang. Tuenda tukaona sura tofauti tofauti za vijana wenye vipaji wakisainishwa pale Konde Gang.
Yeah. Sasa hivi Tanzania wasanii wanaotajwa ni Harmonize, Diamond, Harmonize, Diamond, Harmonize, Diamond. Wasanii zamani walikuwa ni wengi sana ambao walikuwa wanasikika sana, walitamba na vibao vyao kwenye tasnia hii ya muziki wa Bongo Flava. Sasa hivi inaonekana kama jamaa wamezimwa kwa kiasi kikubwa sana na kupelekea kama wanaona kama aibu hivi kwa mashabiki zao, kwa sababu zamani kulikuwa na mashabiki wengi sana, lakini sasa hivi tunaishi nao mpaka daladala tunapanda nao. Hasa leo washikaji wanaona kama aibu hivi, vijana wadogo wanatajwa sana kuliko wao. Sasa hii damu mzee kama inawaumiza hivi.
Kwa kifupi, kwanza game limechange kwa 99%, mziki wa Kitanzania umechange.
Watu wanakuambia bwana, mziki wa sasa hivi ndumba nyingi sana, uchawi kwa wingi, kanyaga nyungu sana, wazee wanakuzunguka mzee, wakisha kuzunguka wazee ndio maana mziki unatusua mzee, watu wanaloga loga sana, ndio maana sasa hivi wanatajwa sana mitandaoni, tofauti na wasanii wa zamani kwamba jamaa walikuwa wanatumia nguvu zao tu.
Mimi sidhani kama mimi siamini sana kwenye uchawi. Naamini kama mtu una kipaji, wewe una kipaji tu. Lakini siku zote maneno ya mkosaji siku zote lazima kwamba aseme kwamba huyu jamaa bwana anatumia uchawi bwana. Anatumia uchawi bwana. Hapana, soko la muziki limebadilika. Soko la muziki limebadilika, ndio maana unaona watu wanapiga viewers.
Kwa hiyo ndumba zitumike kabisa hapa mzee.
Mimi siamini sana habari ya ndumba, ila naamini kwamba kwa sababu kama ndumba zingekuwa zinatumika basi hawa tusingeona labda wanatoa muziki ambao unaeleweka. Mimi nadhani mtu anazaliwa na kipaji chake. Watu waache majungu, waache fitina, wafanye mziki, wasapoti tu hao wasanii. Kwa sababu wanafanya kazi na wanasimamia kwenye management ambazo zinajali wasanii.
Lakini
Zamani kulikuwa na mapromoter fake ambao walikuwa wanadidimiza uchumi wa wasanii. Maana yake kama zamani kungekuwa labda na usimamizi mzuri wa hao wasanii ambao walikuwa wanafanya muziki zamani, mbona wasanii wengi tu walitoa vichupa vingi ambao vilikuwa vinajulikana vizuri. Walikuja kina Hamo, hawa akina Matonya. Matonya waliibuka sana na mziki, walikuwepo akina MB Dogg. Miziki ambayo inafanywa sasa hivi na kina Konde Boy ndio miziki ambayo ilitamba sana kipindi cha huko nyuma. Walikuja akina H Baba walitamba, walikuja akina Mr Nice walitamba. Msanii wa kwanza bilionea alikuwa ni bilionea kabisa ambaye alifanikiwa kwenye mziki wa Kitanzania ni Mr Nice. Na ndio maana unaona kabisa kwamba baada hakuwa na management ambazo zilikuwa zinajali wasanii zamani. Kwa hiyo tusiwalaumu sana wasanii wa zamani, hawakuwa na usimamizi mzuri. Wasanii wa zamani wao wanapata mafanikio kwenye kwenda kupiga show, lakini hizi show ni kwamba meneja wako ndo anaenda kupatanishwa pale. Unatoka pale, wewe unapewa tu fungu tu kidogo, lakini fungu lote na msanii hujui kwamba wewe umepatanishwa bei gani.
inasemekana wasanii wa zamani walikuwa wanaendekeza sana viuno bwana, ndio maana mafanikio kwao mpaka sasa hivi wanalia njaa bwana.
Hapana, kama nilivyokuambia mapromota feki walijaa zamani. Usimamizi wa mziki ambao wasanii wetu walifanya kipindi cha huko nyuma ni kwamba walishindwa kupata mafanikio kwa sababu ya usimamizi mbovu, management hazikuwa nzuri.
Gwanta gwai zindo manda magaveri nigga mvedi everybody.
Nyela ndina mwana.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.